Wageni waalikwa, ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya, madiwani, wenyeviti wa serikali za mitaa, mabibi na mabwana, wote tuliokusanyika hapa siku hii ya leo, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Shamsa Mmasi, lakini ni maarufu kwa jina la Lulu Nation. Mimi ni muasisi na mkurugenzi wa Lulu Nation Foundation ambao leo inakwenda kumkabidhi mtoto Steven Shabani nyumba. Nyumba hii tumejenga kwa upendo na mshikamano wa Watanzania na wasio Watanzania wenzetu. Nilianza rasmi kazi ya kusaidia jamii mwaka 2019 nikiwa na lengo la kusaidia watu wenye mahitaji. Nilianza kama shughuli binafsi, ila mwamko nilioupata ndio ulionisukuma kuirasimisha taasisi ya Lulu Nation. Mwezi wa 6 tulipata usajili na tumeendelea kufanya kazi hadi leo. Ofisi zetu zipo Goba jijini Dar es Salaam. Lakini kwa hisani ya teknolojia na mitandao ya kijamii tumeweza kuwafikia Watanzania wengi wenye uhitaji kokote nchini. Tangu tumeanza kufanya kazi ya jamii nimejifunza vitu vingi, lakini kikubwa ambacho ningependa kuwashirikisha leo, nguvu ya umoja ambao wanasema mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Lakini unapoanza kutatua changamoto za kijamii, nguvu binafsi hazina tija hata kidogo endapo hazitaelekezwa katika kuchangia na kuboresha jamii. Nimebahatika kuona ukarimu na namna ambavyo jitihada ndogo ndogo kutoka kwa watu wengi zinavyoweza kuleta tofauti kubwa, na hili la leo ni mfano hai. Leo tunamkabidhi Steve nyumba. Zaidi ya nyumba, tunaikabidhi familia yake zawadi ya upendo kutoka kwa Watanzania. Tunawakabidhi tumaini jipya katika kukabiliana na changamoto ambazo zipo nje ya uwezo wao binafsi. Tunawakabidhi matunda ya umoja na ushirikiano wa jamii yetu. Steve anawakilisha watu wengi kwenye jamii wanaohitaji msaada wa kipekee. Sisi tuliokusanyika kumshika mkono tunawakilisha nguvu kubwa yenye uwezo wa kuwasaidia watu wengi walio kwenye hali kama ya Steve. Natumaini kufanikisha hili kutawasha moto wa kuzidisha hali ya kushikamana. Viongozi wa serikali katika ngazi mbalimbali mmembeba Steve kwa upendo wa mzazi na mmefanikisha hatua mbalimbali ikiwemo kupatikana kwa eneo ambalo leo Steve anamiliki makazi yake. Nawashukuru sana. Watoa huduma hospitali ya rufaa Mbeya, madaktari, wauguzi, wafamasia, wahudumu wote, mchango wenu wa kipekee na washukuru kwa kutumia taaluma zenu kumsaidia mtoto Steve hadi kuruhusiwa na kurudi nyumbani. Naomba muendelee kuwa naye kwani bado anawahitaji sana. Ndugu jamaa na marafiki, majirani wa Steve kwa pamoja na Deborah. Pamoja na Steve katika kipindi hiki chote mlimshika mkono pale anapohitaji. Nafasi yenu ni kubwa mno. Tunaomba muendelee kuwa karibu na familia hii kwani bado wanawahitaji sana. Kwa namna ya kipekee kabisa napenda kuwashukuru Watanzania wote na wasio Watanzania kutoka sehemu mbalimbali. Mliguswa na ile hali ya Steve na mkajitoa kwa hali na mali, mkafanikisha safari hii katika kazi, mkafanikisha safari hii mliofanya. Mmejidhihirisha kwamba jamii zetu hazigawanywi kwa mipaka ya miji na vijiji. Tena mmeonyesha kwamba kwenye nia pana njia na mmethibitisha nguvu ya ushirikiano na umoja. Hongereni sana na Mungu wa mbinguni awabariki.
Amina.
Mwisho kabisa, napenda kutoa shukrani za pekee kwa mdogo wangu Glad Welfare Organization. Amekuwa mstari wa mbele katika kuungana na mimi katika kuomba misaada na pia amenisindikiza kuja hapa Mbeya. Gladness, popote ulipo, Mwenyezi Mungu akubariki mdogo wangu.
Mheshimiwa Diwani wa kata hii ya Nonde, mwakilishi wa mkuu wa wilaya na afisa tarafa wetu wa Sisimba, na mama mzazi wa Steve ambaye nafikiri atapata fursa ya kuzungumza mimi nikimaliza, lakini pia mkurugenzi wa Lulu Nation, dada yetu Shamsa, na waandishi wa habari, ndugu wananchi wa Nonde, habari za asubuhi. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameruhusu. Ngoja wakishamaliza nitakuja upande huo kwa sababu tunazindua nyumba iko hapo karibu kabisa. Na waandishi lazima wachukue hizi habari kwa sababu tunataka zifike mbali zaidi. Kwa hiyo mtuwie radhi kidogo, wakishamaliza hao watasogea pembeni afu tuongee yale mambo yetu wana Nonde, au vipi? Kwa hiyo ngoja wachukue hii habari ya muhimu kabisa.
Alafu tutaendelea na mengine. Ndugu zangu Wananonde, leo tumepata ugeni mzito kabisa kutoka Lulu Nation ya Dar es Salaam, na nichukue fursa hii kwa Wananonde, kwa wana Mbeya mjini kuwashukuru sana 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 Lulu Nation, kwa sababu wao wanatoka Dar es Salaam, tatizo liko huku Mbeya, wao wamelifanyia kazi na ndilo lililotukusanya sisi wote hapa. Tunawashukuru sana sana Shamsa na timu yako yote kwa kazi nzuri mlioifanya mpaka nyumba imeweza kukamilika. Asanteni sana sana sana. Lakini pia kwa sababu ye mwenyewe ameeleza na wameeleza hapa kiongozi wetu pia kutoka hospitali yetu ya kanda ya rufaa. Yeye katika kukusanya fedha hizi ametumia njia mbalimbali. Njia mojawapo aliyoitumia ni ya mitandao ya kijamii. Na mimi katika kumpongeza huku nafahamu wako wengi ambao huwa wanachangisha hizo fedha na wanaenda kufanya shughuli za kijamii. Nao ninawapongeza. Lakini Lulu Nation ninawapongeza kipekee kabisa kwa sababu kazi hiyo wamekuja kuifanya hapa Mbeya mjini. Ninawapongeza sana. Lakini hili ni funzo kwetu sisi wote, kama alivyosema kiongozi wetu kutoka hospitali yetu ya kanda ya rufaa, matumizi ya mitandao. Sasa sisi tunaotumia mitandao, tunaposikia matangazo, tunapoona matangazo ya kuwasaidia ndugu zetu ambao hawajiwezi maeneo tofauti tofauti ya nchi hii, tujitokeze, tujibu zile hoja zilizoko mbele yetu, kwa sababu tusione kwamba watu wanapochangisha fedha kwenye mitandao ya kijamii ni wezi, ni matapeli na vitu kama hivyo. Ndio maana leo tunawataja kwa nguvu sana hawa Lulu Nation, kwa sababu wale watu waliochanga michango yao wafahamu kwamba imefanya kazi iliyokuwa imekusudiwa, na naamini wakizipata taarifa hizi watafurahi na wao watajiona ni sehemu ya watu ambao wamechangia kubadilisha maisha ya Steven. Na pamoja na hiyo michango, mimi niwaombe sana, kwa sababu huyu Lulu Nation haishii hapa, ataendelea kuchangisha kwa ajili ya watu wengine, lakini niwaombe tuendelee kumuunga mkono ili awafikie watu wengi zaidi. Na mimi natamani aendelee kuwafikia watu wengi zaidi wa hapa Mbeya mjini, lakini pia natamani awafikie nchi nzima. Kwa hiyo tunakutakia kila laheri na Mungu akubariki sana kwa tendo hili ulilolifanya. Lakini pia nizungumze kidogo kuhusu huyu kijana wetu Steve. Alikuwa amelazwa pale hospitali yetu ya rufaa ya kanda kwa muda mrefu, sio muda mfupi. Hata mimi nilishawahi kuonana naye huko hospitali. Sasa hapa nataka nizungumze hoja moja kuhusu uandishi wa habari. Wakati mwingine watu huwa hawaelewi michango kama hii ama sadaka kama hizi zinavotolewa. Watu huwa wanaanza kusema kwa nini zinatangazwa? Kwa nini waandishi wa habari lazima waseme? Au kama hivi naibu spika kaenda hospitali ya rufaa, sijui kakutana na Steve, hata kama kampa 10,000, kwa nini anatangaza hii 10,000 aliyompa jamani? Si ni sadaka jamani? Sasa kama hayo yangekuwa hayatangazwi, Lulu Nation wa Dar es Salaam angepataje habari kwamba kuna mtoto Steve ambaye anahitaji nyumba, anahitaji huduma mbalimbali? Na mtoto wetu Steve angepataje huduma bila kutangaza? Kwa hiyo nimeona nilifafanua hili, maana kuna watu huwa hawaelewi kwa nini michango huwa tunaita waandishi wa habari. Tunaita waandishi wa habari ili na wewe ujifunze. Ujifunze kumsaidia jirani yako mwenye shida. Ukishajua ana shida, msaidie, chukua hatua. Lakini pia ukishasikia hata kama uko mbali na unao uwezo kama ambao wamefanya Lulu Nation, mnaona leo amefika Mbeya, ni kwa kupitia vyombo vya habari. Wao sio manabii kwamba wangeota kuna mtoto Steve hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya, lakini vyombo vya habari vimefikisha taarifa. Kwa hiyo watu wa vyombo vya habari, nichukue fursa hii kuwashukuru sana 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 kwa kazi kubwa mnayoifanya ndani ya taifa hili. Na mimi husema siku zote tukionana, lakini leo niwapongeze kipekee kwa sababu hata misaada midogo, maana msaada wa nyumba ni mkubwa sana, na hapa kwa kweli ili nisisitize, naomba unisaidie kujua hii nyumba imegharimu kiasi gani, ili watu waelewe uzito wa kazi iliyofanyika.
Lakini ninyi waandishi wa habari huwa hamna dharau kuchagua kwamba mchango huu ni mdogo tutatangaza, mchango huu ni mkubwa hatutatangaza. Mnatangaza yote alimradi mmepewa taarifa. Kwa hiyo mimi ninawashukuru sana vyombo vya habari, kwa sababu ukitangaza ule mchango mdogo uliotolewa, basi yule mwenye mchango mkubwa na yeye ataona ataweza kufanya kwa sehemu yake. Kwa mimi nawashukuru sana na niwaombe waandishi wa habari, msichoke kufanya hii kazi mnayoifanya ya kuihabarisha jamii kuhusu mambo yanayotuzunguka, kuhusu mambo wanayoyapitia ndugu zetu, majirani zetu na mambo kama hayo. Na mimi hupenda kusema vitu vidogo vidogo. Hapa leo ni nyumba, ni jambo kubwa sana, si wote tutaweza kujenga nyumba, lakini yuko jirani yako analala na njaa na wewe hujui. Yaani yule ambaye ungeweza kumpa kilo 1 ya mchele, au hata kama hujampa kilo 1 ya mchele, ukishapika cha kwako ukampakulia kwenye sahani ili asife njaa. Kila mmoja aone kwamba jamii yeye anatakiwa kuisaidia kwa kadri awezavyo.
Ado Beats, baby.